Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam. Tuko live kukuletea maelezo moja kwa moja ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, JKT Tanzania, timu wenyeji wakiwa na kibarua kizito kupambana na Walima Alizeti Singida United kutoka mkoani Singida. Karibu sana katika burudani hii ya Azam TV ikikuletea TPL. Leo ni mechi nzuri ya kuitazama. Kumbuka mchaka mchaka unazidi kunoga ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mwanamama Beatrice Mugaya, match commissioner, akiingiza timu zote mbili kwenye mchezo huu muhimu kabisa wa raundi ya 17 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na baada hapa zitasalia raundi mbili tu kwenda mzunguko wa kwanza kumalizika, kwa maana michezo 19. Kumbuka kila timu ina mechi 38 msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2017 2018 19. Katika michezo mitatu iliyopita JKT Tanzania hawajashinda mechi yoyote kama ilivyo kwa Singida United kwenye mitanange mitatu iliyopita. Singida United wakitoka sare moja akipoteza michezo miwili, wakati JKT Tanzania wenyewe wakitoka sare mbili na kupoteza. Na huyu ni mchawi mweusi Bakari Nyundo Shime, kocha mkuu wa kikosi hiki cha JKT Tanzania, akiwa ameanzisha kikosi chake kule mbele Saidi Luyaya na Edward Songa ambaye ni mchezaji kiraka, lakini Nurudin Suleiman na Kevin Nashon wakisimama katikati kule, Frank Nchimbi na Rahim Juma walinzi wawili wakati, goalkeeper Patrick Muntari. Huu ni Maalim Selemani Jabir ambaye ndio kocha wa Singida United akiwa ameathirika na wachezaji wake kutoka Awesu Awesu na Boniface Maganga na mchezaji kiraka wakisimama kule mbele, lakini Rajab Zahir akisimama juu kidogo baada ya Salum Kipaga na Kennedy Wilson Juma. Wakati wote kandanda itaanza, Meja Jenerali Isamuhyo TPL, JKT Tanzania dhidi ya Singida United. Kwani kipute hiki cha TPL nani atapata alama tatu? Acha tusubiri na kuona hali itakavyokuwa, vinginevyo itakuwa ni mechi nzuri kabisa hii ya kuitazama, manake timu zote mbili zinahitaji ushindi. Cheziwa foul, Rashid Chambo weka mpira mmoja ndani kusaidi Luyaya kwenye control. Luyaya, mwamuzi anasemaje? Bado ni heka heka. Anwari Kilemile, Ludovic Charles mwamuzi kutoka Mwanza, Jafet Kisililwa, na hii ndo tukio lenyewe.
Na kwa wengi, sogea juu. Sogea juu.
Sasa Awesu kwaji kunacheza Ally Mustapha, shuti la Kevin Nashon ametandika bunduki moja. Kevin Nashon. Nashon aliachia mkwaju mmoja au sawasawa. Naji Magulu ka Edward, mwamuzi asema Edward Songo amechezewa foul, ipigwa free kick eneo zuri kwa JKT Tanzania. Alikuwa ni Salum Kipaga yule. Nani atapiga free kick? Edward Songo kwenda juu ya mtambao wa panya, goal kick. Alivusha ukuta vizuri Chambo. Nashon weka katika nafasi nzuri kabisa Edward Songo. Songo anaweka ndani kule, weka kichwa kizuri sana kile. Luyaya alizungusha kichwa kimoja maridadi mno. Ally Mustapha kwa mara nyingine. Songa aliweka majalo ndani, piga diving header. Boniface Maganga. Yusuf anapenyeza pasi nzuri kwenye umiliki ule.
Pigwa chenga golikipa, nafasi weka ndani kule, poteza nafasi Singida United. Namna gani? Ilipenyezwa pasi na Kagoma. Patrick Muntari golikipa akalambwa chenga na akakubali kulambwa. Wakati anamalizia aliinama chini Atanas Mdamu na kupoteza nafasi nzuri sana. Kagoma na Makia Wesu. Asad Sadi Ali Juma. Bado hakuna goli mpaka sasa. Kila timu inapata nafasi, kubadili tu kwa goli au bao imekuwa mtihani. Mane Salim Azizi Gila anamwacha mtu ameshalamba nyasi maridadi. Anawekewa Edward Songo. Futa Ali Mustafa Mtinge. Super save. Ali Mustafa leo memade kinoma. Acha utoto bwana. Mwachaje huyo. Songo alitandika ile. Dakika 45 zimekamilika. Kipindi cha kwanza mchezo wa TPL. Si Bakari Shime na kikosi chake cha JKT Tanzania wala Maalim Selemani Jabir wa Singida United. Bila bila. Imekuwa ni mechi ya wazi ambayo timu zote mbili zimepata nafasi. Ili kinaelekea kuanza sasa, ambapo mara hii JKT Tanzania wamekanyaga gozi. Ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam, na hii ni TPL Tanzania Premier League 2018-19. Hakuna goli mpaka sasa. Naji Magulu weka pasi nzuri, Kilemile akataliwa, ni kona. JKT Tanzania. Naji Magulu weka kona ndani kule, Songo, mwamuzi asema free kick. Foul dhahir Kilemile. Boniface Maganga kacheza foul dhidi ya Kilemile. Edward Songo babatiza Kilemile ameukosa, weka acrobatic ndani kule, kupoteza nafasi ile. Saidi Luyaya piga acrobatic kick, mpira ulikuwa umezubazuba, kaukosa mlinzi yule. Anderson Nchimbi Frank Songo, hakuna goli mpaka sasa. Nafasi nzuri sana ya Bilal Ali Bilali, naye anapoteza nafasi na kuingia kwenye mkumbo wa Edward Songo na Saidi Luyaya waliofanya hivyo kabla. Katika nafasi nzuri sana Ali Bilal ni mwalimu na ameingia kwenye kuchezesha mpira, mimi natangaza. No, Edward Songo Junior weka pasi nzuri sana. Bado mpira upo. Abdurrahman Musa. Musa weka ndani kule, wapi? Poteza nafasi Luyaya. Namna gani Saidi Luyaya, ilikuwa nafasi nzuri mno, cheza Ali Mustafa Mtinge. Abdurrahman wekewa katika pasi nzuri, Songo Junior wekewa mgule kwa nafasi nzuri. Salum Kipaga alitupa mguu linalokuwa na liwe. Wakati Songo anataka kupiga, Kipaga alipiga tackling nzuri sana na mguu wake umepata maumivu. Ameiokoa ama ameinusuru Singida United. Manake Songo kwa anavyojulikana angeachia mkwaju, sijui kama Ali Mustafa Mtinge angeweza kufuta kama ambavyo amefanya mara kadhaa. Piga standard Colin kacheza mpira safi, hajagusa mtu. Shabebwa sasa na stretcher ama machela ile ili akagangwe mguu wake ule wa kulia ambaye alipiga tackle moja mashine kama engineer hivi. Nurdin, mwamuzi asema free kick. Nurdin, mwamuzi asema free kick. Yupo chini nahodha yule wa JKT Tanzania, chezewa foul. Abdurrahman Musa piga Kevin Nashon Luyaya, offside. Lentu Edi Galiombo shapanga wawili kwenye ukuta. Abdurrahman Musa weka mpira mmoja ndani kule, cheza inagonga besela ile juu. Oh, kwa hatari ile. Tafutwa Kiombo, Habibu Haji. Kiombo, goal kick. Dakika moja. Nurdin Selemani, nafasi nzuri tena ile. Kennedy Wilson Juma ameshaingilia bado. Songo Abdurrahman Musa ameshaingia, Musa ndani bado anapambana. Musa weka mpira ovyo kabisa. Kazi kubwa, kazi ya mwisho zero. Kafanya vile, alikwenda chini akanyanyuka tena, piga kama anaua nyoka. Eneo kama lile unacheza kwa maarifa tu. Abdi Makamba, Habibu Haji, Kiombo anaokia Makamba katika nafasi nzuri, weka ndani kule, nafasi anaipoteza ile. Ha, Boniface Maganga yeye mwenyewe haamini. Kiombo alimwekea vizuri sana Isa Abdi Makamba akaweka cross ambayo akaenda juu. Ally Mustapha anasubiriwa mwamuzi tu hapa. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, bao ni 0-0 kati ya JKT Tanzania dhidi ya Singida United. Mimi ni Baraka Mpenja, bye bye.
Naam, dakika 90 za mtanange mzito kabisa baina ya wenyeji JKT Tanzania dhidi ya timu ya Singida United kutoka kule Singida zimemalizika hivyo kwa timu zote kutopata ushindi ama kwenda sare tasa ama suluhu ya 0-0. Na mara hii kutoka katika uwanja huu wa Meja General Isamuhyo tunazungumza moja kwa moja na wachezaji wa timu zote mbili, tukianza na wageni Singida United. Wao kwa upande wao wanasemaje? Tukizungumza na Habibu Kiombo, pengine utuambie hali ilikuwaje ya mchezo na mara hii imeshindwa kupata matokeo ambayo mlikuwa mnataraji kwa muda mrefu.
Mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Wenzetu wametokea vizuri, tumeweza kucheza mchezo mzuri. Kutokupata matokeo, kupata matokeo ni kati ya mchezo, aina ya mchezo mnaweza mkapata au msipate. Lakini tunashukuru tumecheza mchezo vizuri, tumeweza salama mtu yote kuumia.
Pengine kitu gani kimewaathiri katika mchezo wa leo, labda hali ya hewa, kwa sababu mchezo umechezwa mapema mchana, ama uwanja wenyewe?
Hatuwezi kusema uwanja au hali ya hewa, lakini kwenye mpira kuna matokeo matatu. Matokeo tuliyopata leo ni moja ya matokeo katika mpira.
Na mwisho, kabla hatujagana na wewe kuhusiana na mchezo huu, tunarudi kwa upande wako. Ulikwenda kufanya majaribio nchini Afrika Kusini, nini ambacho kimejiri? Maana watu bado wanakuona huko hapa nyumbani, nini ambacho kinakukwamisha kuondoka?
Liko nje ya uwezo wangu, labda angeuliza uongozi. Mimi siwezi kuongea chochote kuhusu hilo.
Wewe kwa ujumla ulipewa majibu gani kule mara baada ya kumaliza yale majaribio?
Siwezi kuongea chochote.
Kwa nini wakati majaribio umefanya wewe, pengine unajua,
Kuongea hayo mambo yako nje ya uwezo wangu, mambo mengine. Kwa hiyo siwezi kuongea kitu chochote katika mambo kama haya.
lakini mambo yalikuwa mazuri kwa upande wako.
Nashukuru Mungu.
Kwa tunasubiri tu uongozi umalizane na timu ambayo ulikwenda kufanya majaribio.
Inshallah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mchezaji mshambuliaji hatari wa timu ya Singida United Habib Kiombo, lakini tunazungumza na kiungo bora kabisa, kiungo kinda kutoka Serengeti Boys ya msimu uliopita ya Bakari Shime, ambaye ndo kocha yule yule ambaye anakinoa kikosi hiki cha JKT Tanzania, Kevin Nation. Pengine akiwa na furaha, umefurahia matokeo haya ya sare?
Hapana, sijafurahia matokeo kwa sababu ukizingatia mechi iliyoisha tumedraw. Kwa hiyo tulijitahidi kadri ya uwezo wetu tupate ushindi katika mechi hii, ila nashukuru Mungu tumepata sare. Wanasema kupata hakuna kidogo. Nachosema tutajipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Tunaamini kuna makosa kocha ameona, atarekebisha, tutafanya vizuri naamini.
Uwanja umepewa jina la Machinjioni kama nilivyoutunga uwanja wa Chamazi Vingunguti, maana ya Machinjioni, ukicheza usiku Chamazi utoki, na nyinyi mmeupa jina hilo, lakini bado hatujaona kile nini kilikwamisha katika mchezo wa leo.
Tumepoteza nafasi, naweza nikasema ni umakini mdogo, tumeweka umakini mdogo. Naamini ndio hilo, hakuna lingine. Kwa hiyo tunaamini mechi ijayo, hii ni chachu ya kwa ajili ya mechi ijayo. Kwa hiyo nasema hii ni changamoto, tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.